Kwa moja katika sehemu yetu ya maskani tukaangazia masuala ya usalama na kinachoendelea nchini. Kama unavyoangalia katika picha za moja kwa moja, ni eneo ambalo hapo jana liligonga vichwa vya habari baada ya gavana Bwana Anyang' Nyong'o kutangaza tu kwamba labda siku hii ya leo kusingekuwa na maandamano, akiwa amekusudia kuja Nairobi, lakini baadaye ikabatilishwa kauli hiyo na akasema kwamba maandamano yatafanyika Kisumu, lakini akizingatia kwamba imani ama amani itaimarishwa sana na kuhakikisha kwamba hakuna wananchi ambao watapewa nafasi ya kutekeleza uhalifu wa aina yoyote ama uporaji katika maeneo yale. Lakini ukiangalia kwa hivi sasa hali ndivyo kama ilivyo katika kiwambo chako cha runinga, ikiwa ni wanahabari wetu wanapiga doria katika kaunti hiyo ya Kisumu. Umeona kuna mahali kwa kumewekwa mawe barabarani, lakini kwengine kuko shwari. Kwa hiyo nafikiri ni hali ambayo hadi kufikia sasa haitabiriki, lakini ni eneo ambalo pia vile vile maafisa wa usalama wao wanashika doria kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa sehemu hiyo kama sehemu nyinginezo hapa nchini Kenya. Hivyo ndivyo hali ilivyo tayari. Ukiangalia kwa pembeni kule ni picha ambayo tumekuongeza jinsi ambavyo maafisa wa polisi nao bado wako ange katika eneo la Mathare kuhakikisha kwamba wale ambao wanakusudia kuja barabarani na kuzua rabsha labda ama kuitilafia na shughuli za kawaida hawapewi nafasi katika siku hii ya leo. Na maafisa wa polisi, ukizingatia tulipoanza walikuwa mita takriban 300 kutoka pale walipo kwa hivi sasa. Sasa hivi wamefika, kumaanisha pia wale waliokuwa wakirusha mawe kidogo wametokomezwa chini zaidi eneo hilo. Labda ndio mbinu ambayo maafisa wa polisi leo wataitumia kuhakikisha kwamba hawasongei katika eneo hili. Kama alivyokuambia hapo awali, Joseph Kamau ashafika studioni, ambaye ndiye aliyekuwa wakati mmoja mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi, yuko studioni. Asante sana Joseph Kamau kwa kufika. Na pia vile vile George Musamali ambaye ni mchanganuzi, tumekuwa naye hapa kwa muda mrefu masuala ya usalama. George Musamali, asante sana kwa kutenga muda wako, na pia vile vile Brigadier Generali mstaafu Ahmed Mohamed, tukimtakia Ramadhan Karim pia vile vile asante sana katika siku ya leo. Kabla nije niwaunge hapo na kuyazungumza mengi kwa kile ambacho kinaendelea, pengine nikiwa hapa nilipo na nikianza na ndugu yangu Joseph Kamau, nini ambao kinakuja kwa kichwa chako ukizingatia kilichofanyika Jumatatu mbili na siku hii ya leo ya Alhamisi?
Ile iko na ile kitu inatakiwa ni kwanza.
Na mtaniradhi kidogo Joseph, takuja kwako baada ya muda usiokuwa mrefu na kuhakikisha kwamba kama kila kitu kiko shwari, lakini tupate picha za Kisumu ambao ukiangalia waandamanaji wamejikusanya pamoja. Waandamanaji wamejikusanya pamoja kwa mbali kule, na nafikiri kwamba maafisa wa polisi pia nao wameshika zamu ya kulinda na kuhakikisha kwamba hawafiki upande huu wa pili. Ni hali ambayo wanahabari wetu wanaifuatilia kwa karibu ili kujua ni nini ambacho kitajiri. Nafikiri hivyo ndivyo hali ilivyo. Kipi ambacho kitajiri baadaye? Kumbuka ni eneo ambalo Jumatatu iliyopita palishuhudiwa kabisa ile vuta ni kuvute, kusukumana hapa na pale kati ya maafisa wa polisi na wananchi, na pia vile vile ni eneo ambalo tuliona kidogo mtoto mdogo pia vile vile akiwa amechukuliwa na wengineo kushirikishwa katika maandamano, picha ambayo iliibua hisia mseto. Na pia ni eneo ambalo Jumatatu iliyopita palikuwa na makundi mawili. Kuna wengine walikuwa wanaandamana kivyao, na pia gavana Anyang' Nyong'o alikuwa na msafara wake tofauti ambao wewe haukuingia mjini siku hiyo. Mathare hali haikuwa tofauti, lakini katika siku ya leo ukizingatia mida kama ya saa 7 Jumatatu iliyopita, maafisa hawa walikuwa kwa hawajashuka chini sana, lakini katika siku ya leo kwa muda huu uliofika wameshuka na wamefika chini zaidi, na wale vijana hatuwaoni kwa sasa waliokuwa kwa wakirusha mawe. Nafikiri ni jitihada ambazo wamezifanya maafisa polisi baada ya kujifunza kutokana na kile ambacho walifanya Jumatatu iliyopita. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo la Mathare kwa sasa. Hassan Mugambi atakuwa eneo la Kibra, atakuwa anatueleza mengi maeneo yale. Ben Kirui kwa maeneo ya Kawangware, huku kina Brenda Wanga na kina Chemu Taigoni pia vile vile kwa sehemu tofauti tofauti katika mji wa Nairobi ili kuangazia kile ambacho kinaendelea ikija katika swala zima la maandamano yanayofanyika katika siku hii ya leo. Labda pengine kwa hivi sasa nishapewa idhini kwamba tuzungumze na wageni waliofika studioni, na nitaanza moja kwa moja kwa Joseph Kamau, karibu kufika studioni, na nataka kupata tu labda pengine maoni yako tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Kiliendelea Jumatatu na leo Alhamisi. Ukiangalia serikali imesema maandamano yapaswi kufanyika kwa sababu hayakidhi zile sheria zilizopo, lakini leo ukiangalia ni ishara kwamba yatafanyika. Nini ambacho unacha kusema kwa wananchi na serikali kwa ujumla?
Kusema kwanza tulipoteza opportunity ya kufanya hii maandamano peacefully. Hiyo tulipoteza. We had a day ya kufanya hivyo, lakini sasa maneno ni kama imeingia sasa imekuwa a lot of problems because hiyo tumepoteza. Lakini tutazungumuza tuseme hiyo peaceful demonstration ingefanyika namna gani na ni pahali gani tulipoteza hiyo mwelekeo kwa sababu ni vizuri watu wafanye demonstration. Hiyo ni stress, lazima utoe hiyo, lazima una vent mambo yako na serikali na polisi wanakubalia hiyo maneno, lakini iko pahali ilifika sasa, hiyo ni kama tumeipoteza, na tutaongea ni kwa nini hiyo imepotea.
Sema kitu George Musamali, lakini ukimsikia anasema kwamba tulipoteza fursa ya kuwa na maandamano ya amani mahali tulipo, tumeingia maeneo ambalo hatuwezi kupata maandamano ya amani. Na ukiangalia upande unaoshinikiza maandamano unasema wao wanatekeleza amani, polisi wakabiliana na wale wauni ambao wanatake advantage yale maandamano ya amani. Kila mtu anaamini kwamba yuko sawa. Nani ambaye hayuko sawa? George Musamali.
Kwa kweli nikimuunga mkono Bwana Kamau ni kwamba tulikuwa kuna ile opportunity ya kufanya maandamano ya amani. Manake ukiangazia katiba ya Kenya inaruhusu wananchi kufanya maandamano ilmradi tu yale maandamano yawe ni ya amani na lazima yazingatie vipengee fulani vya sheria. Lakini jambo ambalo imelete hali ya sintofahamu ambayo tunashuhudia hivi sasa ni jinsi vile serikali ilivyokabiliana na hili jambo la maandamano. Manake kabla maandamano yenyewe hayajafanyika hakukuwa kuna uelewano kwa upande wa serikali na upande wa upinzani kwamba haya maandamano yatafanywa vipi. Manake kipengee 37 cha sheria ya Kenya kinasema ya kwamba maafisa wa polisi, ile Public Order Act, ni kwamba wale ambao wanapanga haya maandamano ni lazima waende wafahamishe OCS wa kituo cha polisi ambacho wao wanatarajia kufanya yale maandamano. Na sababu ya kumfahamisha si kwamba wanamuomba ruksa, la asha. Sababu ni kwamba ni yeye anahusika na usalama wa waandamanaji. Kwa hivyo ni lazima afahamishwe na wakubaliane kwa msingi upi ambayo haya yale maandamano yatafanyika. Lakini kabla hatujafikia hatua hiyo, serikali kupitia kwa waziri na Inspector Generali ilitangaza na kusema kwamba imepiga yale maandamano marufuku. Kwa hivyo wao ni kana kwamba walikuwa wanaweka kuni katika ule moto. Manake hao wanasema ni haki yetu ya kikatiba, ilhali serikali inasema la, hakuna maandamano ambayo yatafanyika. Nafikiri hiyo ndio ile fursa ambaye Bwana Kamau hapa anasema tuliipoteza. Na hivi sasa kubadilisha mambo yawe tofauti kidogo itakuwa na changamoto zake.
Na mtazamaji, nafikiri hivyo ndivyo ambao anavyozungumza Bwana George Musamali. Kumbuka pia tutakuwa tunakuonyesha picha za moja kwa moja jinsi mambo yanavyoendelea ili wageni wangu pia waone. Naona kwamba vijana wameweza kukamatwa eneo la Mathare. Ni wale maafisa ambao wamejaribu kushuka chini kabisa kule ili kukabiliana na wale ambao wanaamini kwa wanatatiza amani. Pamekuwa na vuta ni kuvute, rushia na mawe hapa na pale, lakini kwa hivi sasa kuna mmoja ambaye amekamatwa na bila shaka anapelekwa moja kwa moja mahali gari lililopo, alafu tutajua zaidi kitakachojiri baadaye, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Na Brigedia mstaafu, tuje katika hili swala ambalo tumekuwa tukilizungumza, ndugu yangu Ahmed, kwamba anachosema George Musamali katika hapa tulipo ni kwamba kila mmoja anaamini yuko sawa. Wanaofanya maandamano wanasema tuko sawa, hatujavunja sheria. Ile hali ukiangalia serikali inasema kwamba mmevunja sheria na hayo maandamano yapaswi kufanywa. Sasa tuko katika njia panda, ile hali mambo bado yanaendelea. Sheria hapa imevunjwa, Ahmed, ama sheria haijavunjwa?
Asante sana Rashid, na ukweli ni kwamba tuanzie mwanzo kwanza, mwanzo wa mambo ya maandamano ama kukusanyika kwa amani ambaye ni haki ya kibinadamu ya kila mtu, haki ya kila mtu, na kwamba ukiwa una haja unastahili kwenda kufanya haya maandamano. Sheria ya Kenya inasema kwamba kabla ya kufanya maandamano hayo inafaa kwanza ujulishe wale ambao kuna polisi ama serikali, ndio iweze kuwa ya kwamba ifanye kwa njia ambayo ya kuelewana. Ufanye maandamano yako, pia upande mwingine serikali ikupatie ulinzi wa kutosha uweze kufanya haya. Hapa kwetu shida ni kwamba kwa leo ni kwamba tuna wale ambao kuna maandamano na pia kuna serikali ambao hawajaongea.
Hawajaongea. Kama wangeweza kuongea, haya maneno yangeweza kutatizwa, lakini mpaka sasa hawajaongea, na nafikiri ingefaa kwa wakati wake kama wangeongea, ili tuweze kuona ya kwamba haya maandamano yanafanywa kwa njia ya amani.
Njia ya amani. Na tuje katika swala moja sasa hivi ambayo nitakuleta Bwana Joseph Kamau, labda pengine ni kuregeshe katika vazi kwa ukilivaa wakati wa kazi yako. Tunasema kwamba maandamano yanapokuwa yanafanyika na yale mipango ambayo inapangwa, serikali huwa inajua, maanake ina vitengo kama kile ambacho kwa unakishikilia wakati wa nyuma, ambapo huwa mnapata zile taarifa mapema kujua eneo gani patakuwa na vurugu, eneo gani patakuwa na hivi, alafu mnaisaidia serikali kupitia kwa Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi na Wizara ya Usalama kuhakikisha kwamba yale maeneo yatalindwa. Hivyo ndivyo huwa inafanyika, ama huwa nyinyi mnaingilia vipi kusaidia haya masuala ya maandamano kwa upelelezi wenu?
Inafanyika, Rashid, kwa sababu ya iko intelligence. Kila mtu unajua iko maandamano itafanyika pahali. Hiyo ikipatikana, iko vitu zingine lazima zifanywe. Na hiyo kitu ni kujua hii maandamano itakuwa wapi. Na hiyo pahali iko namna gani, criminality ya hiyo area iko namna gani, ni watu gani wanaishi pande hiyo, hawa watu wako na kazi, hawana kazi. Na tena lazima ujue hii inakuja kwa nini, lazima ujue inakuja kwa nini. Ukijua namna hiyo inakuja kwa nini, sasa mpango unafanywa. Na ndio naona na saa yote iko briefing, tunaenda Eastleigh, tunaenda Kibera, tunaenda wapi, kila pahali lazima tunajua hii pahali iko namna hii, iko namna hiyo, kwa sababu hata polisi wenyewe huwezi kwenda tu ati unaenda kwa hii maandamano. Lazima ujue, hata ujue ni kwa nini na hiyo area inakaa namna gani, ndio unafanya strategy ya kutosha, na ndio ujue ni polisi ngapi utaweka huko, ni nini utafanya. Lazima ufanye namna hiyo, ujue hivyo. Ni vizuri kujua hiyo area iko namna gani before, hata kabla hamujaenda. Na ndio sasa mna brief, hata mna brief Inspector General, kila mtu anajua iko namna hii. So hiyo yote lazima ifanyike kabla mtasema sasa tufanye hiyo. Si kusema ati tuko na maneno Eastleigh, leta askari peleka huko, haiko namna hiyo.
Kama unavyotuelimisha, kabla tuchukue mapumziko mafupi, Joseph Kamau, kukuuliza swali moja kabla tuchukue mapumziko mafupi, ni kwamba kwa kile ambacho kinaendelea, kwa maafisa wa polisi kushika doria wanavyoshika, kwa kauli ya Waziri Profesa Kindiki kusema anayosema, kwa mambo ambayo yanazungumzwa na serikali kuu ambao ni rais na naibu wake wa rais kuhusiana na masuala haya ya maandamano, unaweza kutuhakikishia kwamba wote wanazungumza kitu kimoja kwa sababu wamefanya uchunguzi wao?
Hiyo lazima iwe guided na intelligence. Lazima iwe guided na hiyo. Okay, iko maandamano, iko namna gani? Okay, I say kama utuambie uko namna gani, namna gani, kwa sababu tuko na officers huko na tuko na intelligence. Ni kitu gani inaendelea huko? So inaandikwa then watu wanakaa wanasema now this is a strategy. Tunaendelea namna hii. Na tena kitu moja muhimu kabisa na niseme, si ati watu wapigwe. Hakuna mtu anasema kwenda mpiga watu. Hakuna hiyo. Hii tutaizima namna gani? What is the best way to handle this? So this is always discussed.
Sema kitu anasema kwamba yote ambayo yanaendelea huwa yanazungumzwa na sio uamuzi wa mtu mmoja, huwa ni uamuzi ambao umekaliwa na wahusika tofauti tofauti katika idara tofauti tofauti, na kujua kwamba tukielekea Kibera tutafanya hivi, na tukielekea Mathare tutafanya hivi, na tukielekea wapi tutafanya hivi. Nafikiri kuna mengi ambayo nitakuwa nazungumza na wageni wangu. Asanteni sana kwa kufika studioni. Tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na usalama ili Wakenya wajifunze, na pia vile vile kama kutakuwa kuna kitu ambao wahusika walio serikalini wamesahau, na imani pia vile vile mtawakumbusha. Tutarudi baada ya muda usio mrefu.